Welcome to my YouTube channel.
Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuwaonyesha vinanda saba ambavyo vinatumika na maproducer wakubwa wa gospel. Vinanda saba ambavyo vinatumika na maproducer wakubwa wa gospel. Bila kupoteza muda, kwa wale ambao mnahitaji vifaa vya studio vinapatikana kwa Talent. Nipo na speaker za Yamaha namba 3, nipo na HS namba 5, nipo na HS namba 8, nipo na speaker za Adam, nipo na sound card za aina zote. Hakikisha sana mimi Talent uweze kujipatia vifaa vya studio vyenye quality na ubora wa hali ya juu. So tuangalie, tu review hivyo vinanda saba ambavyo vinatumika katika muziki wa gospel. Na tutaanza na kinanda cha Nexus, then baada hapo tutaangalia katika Nexus kuna kitu gani, alafu tutahamia katika vinanda vingine. Let's go. Hichi hapa ni kinanda cha Nexus na kiko na piano za aina nyingi sana. Ni very simple kutumia, unaandika tu hapa piano. Yes, then baada hapo utaona zinakuja piano hizi zote ni piano, zote hizi ni piano, hizi zote piano. You see? You see? Preset ya kutosha, hizi zote ni piano. Utachagua mwenyewe ipi ambayo unataka kutumia. So mimi nimechagua hiyo hapo ambayo imelia katika sound, na hii ndio kinanda cha kwanza ambacho kinatutambulisha katika muziki wa gospel ambacho inatumika na maproducer wakubwa. So make sure unapata hii plugin ya Nexus ambayo imecontain hizi piano, magitaa, sijui drums the live, bass, string na kila kitu. Lakini kwenye upande wa vinanda utapata vinanda ambavyo viko bora vyenye quality ya hali ya juu kabisa. So tuende tukaangalia kinanda cha pili kama ifuatavyo. Let's go. So kinanda cha pili ni hichi hapa, kinaitwa Uno Dark. So ni kinanda ambacho kizuri, kiko na reverb tayari, unaweza kuchagua hapa space, hall ama room kulingana na test ya muziki ambayo unataka. Lakini pia hizi plugins zinasoma katika contact namba 8, na utakapozipata hizi plugin basi contact namba 8 pia utaipata kwangu Talent bure kabisa. So make sure tunacheck kupitia namba zangu ambazo ziko hapo chini ili uweze kujipatia mzigo ulionyoka vizuri kabisa. So hichi ni kinanda cha pili ambacho kiko na very quality, hakina manoizi, hakina madudu yote ambayo yanaweza kukuletea shida katika masuala mazima ya mixing. Twende tukasikize kinanda namba 3. Let's go. Okay, hicho hapo ni kinanda namba 3. Kiko vizuri, kipo poa, lakini pia kina ma preset yenyewe mengi sana humo ndani kama ambavyo unaona. Hizo zote ni preset ambazo unaweza kutumia. Yes, kama unaona zinabadilika badilika. Ni wewe tu. Yes. Ladha nyingi. Kwa hiyo tegemea na unataka nini. Okay, so twende tukaangalia kinanda namba 4 ambacho ni hicho hapa. Let's go. Okay, hichi hapa ndio kinanda namba 4 kinaitwa Roland CRX Studio. So ndani pia kiko na preset nyingi. Umeona hizi zote ni vinanda ambavyo unaweza kutumia wewe na ukapata ile sound ambayo unaona itaendana na beat yako ambayo unatengeneza kwa wakati huo. So hizi ndio best quality ya vinanda ambavyo vinatumika na maproducer wakubwa wa gospel hapa Tanzania. So twende tuangalie kinanda namba 5. Let's go.
Okay, hii hapa inaitwa Motif XS number 5, the best quality ya kinanda nzuri kabisa. Hii hapa inaitwa Motif X, na humo ndani utakuta na preset nyingi, si zote 2 3 4 5 6 7 karibia 8. Ni aina tu ya milio ya vinanda ambavyo unaweza ukatumia anytime. I say, yani hivi vinanda ndugu yangu, wewe fanya tu mpango navyo. Producer yeyote utakayekutana hii video, make sure unapata vinanda kwa sababu vitakusaidia pia kwenye kutengeneza beat za aina nyingi sana. Viko very emotional, lakini pia viko very powerful na vina quality standard ya hali ya juu sana. So hautumii nguvu sana katika kuvimix. Tuangalie kinanda namba 6. Let's go. Okay, hichi ni kinanda namba 6 kinaitwa Yes, NS 1.4. Unaweza pia ukapata vinanda vyote. Cha msingi chukua namba zangu, ambie Talent bana, hiyo package ya gospel mimi nahitaji. Tunafanyaje? Then utaipata pamoja na hii contact namba 8, kwa sababu bila hii huwezi kwenda kusoma kinanda chochote kile. Yes, so wasiana mimi sasa siwezi kupata hii package. Kama ambavyo unaona iko na very quality standard ya kutosha kabisa. Tunaangalia kinanda cha mwisho ambacho ni kinanda namba 7. Let's go. Okay, hivi ni vinanda hichi na hichi ndio kinanda cha mwisho 7 ambacho kinatumika na maproducer wakubwa. So usichelewe, Talent yuko hapa kwa ajili ya ku make sure kwamba unapata vitu vizuri kama hivi hapa. Yes, bila kwenda kuhangaika kwa mtu yote yule wala kumtafuta mtu yote yule. Lakini pia package za contact zipo nyingi sana ambavyo unaona hii hapa ni package ya kutosha sana. Hii yenyewe ipo na preset pia, hizi zote unaweza kutumia, hizi zote ni piano. You see hapa kuna magitaa ya Niger. Kama ile hapa gitaa ambayo inaweza ikakupa ladha Afro pop, you see. Next time tutakuja kuliangalia, kuna magitaa ya kutosha, kuna magitaa pia ya solo na nini vitu kama hivyo hapo, kwa wale ambao pia wanapenda muziki wa kupiga live. So ngoja tuli test ile gitaa la solo, tuliangalie kwanza inakuwaje, itatupa kitu gani, au sio? Ile gitaa la solo bana nitalitoa bure kwa mtu ambaye atachukua hii package ya vinanda vya gospel. Okay, so hili ndio gitaa la solo na ile hapa nitaitoa bure kabisa katika ile package ya vinanda 7 vya gospel. Hii hapa itakuwepo, lakini pia itatolewa bure for free kabisa. Tuangalie kidogo jinsi ambavyo ina sound. Okay, so hii gitaa bana nitaitoa for free kabisa, ni pure solo guitar. Yani tayari imeshamixiwa na kila kitu, japo unaweza ukaseti mwenyewe pia, lakini iko full kabisa nondo. So hiyo utapata bure bila kulipia hata mia. So mimi sina ziada bana, tu Talent na leo ndio kitu kizuri ambacho nimewaletea. Na kumbusha tu kusubscribe, comment, kulike na share. Mimi nitaona tena katika video inayofuata. Bye bye. Kwa wale ambao wanahitaji vifaa vya studio, online class, karibu katika Talent Music Academy kwa ajili ya kujifunza mambo mengi yanayohusiana na production kuanzia mixing na mastering. Pia unaweza kufika katika ofisi zangu tukapiga story mbili tatu. Bana, nione tena katika mafunzo mengine mazuri yanayofuata. Bye bye.